Mwenyekiti. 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 Mwenyekiti.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Wewe vipi?
Wewe.
Hebu tulia kwanza. Ni mna nini kwani? Alafu mbona kama amepoka mapoda usoni?
Wewe mwenyewe umepaka mapoda usoni. Una nini?
Haya ni maneno, yani maneno.
Afuna maswali yake bana. Wewe
Yuko wapi? Yuko wapi?
nani?
Nini nani?
Nani yuko wapi? Yuko wapi nani?
Sema mwenyekiti yuko wapi?
Mwenyekiti tunagonga hapa tunashangaa toki. Sisi kuna nini hapa?
Yuko wapi mwenyekiti sasa? Yuko wapi?
Nini?
Eh?
Nini mbona siwaelewi? Kuna nini hapa?
Na wewe tena?
Kwa mmekuja kuniwangia. Mbona mko hivi vipi?
Jamani, dunia imeisha.
Wewe mbona kama sisi?
Wewe unafanyaje hapo sasa hivi?
Mniletee koti langu ile hapa. Nipe koti, lete koti, lete koti. Mwenyekiti, tulikwambia kijiji kina chai wewe hutaki kuamini, angalia sasa nini?
Nyinyi Ah, isitoshe wamekuona wewe mwenyewe wamekufanyia wamekupelekea, yani wamekulaza nje yani ah.
Msinizoee nyinyi vijana, msinizoee.
Jamani, maisha.
Mimi nikajua
Alafu nyinyi sikilizeni niwaambie nyinyi vijana. Amniwezi. Kama ndo mmekuja hivi mniroge, amniwezi.
Mbona amekuweza?
Haya, muondokeni hapa.
wewe mbona amekuweza?
Muondokeni nendeni kwenu.
Aondoka serikali.
Wewe, wewe. Mwenyekiti.
Wamekulalia.
Mafirauni wakubwa nyinyi.
Mwenyekiti na wewe tayari wame
Wewe unasemaje wewe? Wewe kijana. Zingatia sana wewe. Nyinyi mafirauni wakubwa nyinyi.
Luya, ni bora umekuja. Napitia wakati mgumu sana. Usiku wa kuamkia leo, kuna baadhi ya wanakijiji wamelazwa nje na nilishindwa kuwasaidia. Sina nguvu ya kudhibiti hawa wachawi kwa sasa, ingawa uliniambia ya kuwa nina nguvu kuliko wao, ila sijui jinsi ya kuzitumia. Sijui unanisaidiaje.
Tozi, dunia ni mti mkavu, ukikuelemea utakubwaga. Unapaswa kuwa makini. Kwa sasa huna nguvu za kupambana na hao wachawi, wala mimi siwezi kukufundisha jinsi ya kutumia nguvu zako zaidi ya shangazi yako, maana najua kila kitu kuhusu wewe. Cha kukusaidia ni kumlinda yule kijana asichukuliwe na wachawi. Na leo anatokea mjini, safari yake ni masaa 12. Hakikisha unamlinda yule kijana asichukuliwe na wachawi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo ina maana atachukua masaa 12 mpaka kufika hapa. Na je, nikishamchukua nini kitajiri?
Cha msingi ni kumlinda yule kijana asichukuliwe na wachawi, mengine yatafuata. Mimi naondoka.
Sasa huu ni wakati wa kumsaidia huyu kijana ili aweze kumsaidia shangazi yangu. Na imani nikimpata huyu kijana ataweza kumtibia shangazi yangu.
Mwenyekiti, huu mguu ni wako.
Sasa kivipi? Una huu mguu unaoona huu ni mguu wangu. Sasa sikuelewi unamaanisha nini?
Mwenyekiti, yani mimi katika hiki kijiji ni bora niame tu. Yaani niame tu. Mimi kama askari wa kijiji wa kulala ndani na kujikuta nipo nje. Tena najikuta nimelala kichuguuni. Eh? Mbaya zaidi mwenyekiti, hata wewe umelala nje. Yaani wamekulaza nje. Hivi mwenyekiti, hii unaiona imekakaaje hii mwenyekiti?
Unajua kuna vitu unaongea vinaniuma au vinanisikitisha. Kweli mimi wachawi wa kunilaza nje? Mwenyekiti. Tena sio nje tu. Mashambani. Inafikia stage kweli wanaichezea serikali. Wanaichezea serikali. Na hichi kitu hichi nishajua. Huyu atakuwa joka. Ndio mwenye tabia hizi.
Mimi nimekufuata wewe ili tupate utatuzi juu ya ile. Limeniumiza sana.
Wewe huwezi kusema limekuumiza wewe tu. Kila mtu limeumiza, tena wanacheza na serikali. Kweli?
Bora mwenyekiti nimekukuta. Kiukweli tabia sijaipenda kabisa.
Nimekosea nini wana kijiji? Mimi wa kujikuta nimeamkia pembezoni mwa mto. Alafu mbaya zaidi nipo kama nilivyozaliwa. Hii inaonyesha dhahiri walinigeuza mtumbo wa kuvukia ng'ambo ya pili. Hii ni kweli, ni haki mwenyekiti?
Tayari.
Unaona hiyo?
Tayari.
Sasa wewe kitu ulichokufanya ni kibaya. Unajua nikwambie sasa hapo, lazima utakuwa umepelekewa. Kwa sababu gani? Kama umekugeuza mtumbwi pale kuna kivuko. Kinaenda na kurudi, ina maana. Ina maana wewe sasa wamekupanda wakati wa kwenda, wamekupanda wakati wa kurudi. Sasa hapo ukijumlisha sasa panda nenda panda rudi unapata, ina maana wameshakupelekea zawadi. Lakini mimi sikiza niwaambie, ili jambo litaisha. Mimi nishajua kitu cha kufanya. Hujatokewa wewe kijana wangu. Hili jambo kuhusu kupelekewa ni wewe tu. Lakini jambo hili la watu kulala nje sio wewe tu. Vijana wa kijiji kizima hili jambo limetokea na watu wamejikuta wamelala nje. Lakini sasa tutalikomesha hili jambo. Huu mguu wangu ndio ulikuwa naelekea kwa mganga. Unaona sasa, ili mradi sasa kama na nyinyi limewauma limewachoma yani. Ni bora tukaongozana kwa mganga wa kijiji tukalimaliza hili jambo.
Hapo mwenyekiti umenena. Yaani umenena kabisa swala la maana sana.
Ndio.
Kwa sababu mganga wa kijiji ndio kiboko wao.
Umeona eh? Ehe.
Na huyu joka ni siku nikimkuta joka, siku nikikutana naye joka, atajua rangi ya upande wangu wa pili.
Ndio.
Kitu ambacho nitamfanya hapo ndipo atapojua kuwa mimi ni askari ama mgambo.
Sasa kama wewe mgambo au askari, mbona hilo jambo wewe umelala nje? Askari gani wewe?
Tuondoke.
Twendeni kwa mganga. Mganga.
Sofia,
Luya,
haina haja ya kuogopa. Mimi sio mtu mbaya, ila mimi ninaweza kukutoa giza ambalo lipo mbele ya macho yako.
giza. Giza gani hilo unazungumzia wewe? Na unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona sikuelewi? Maana unaniweka katika wakati mgumu sana.
Muda ukifika utajua kila kitu, ila kwa sasa unapaswa kuwa makini sana, maana zamu yako imekaribia. Halafu rafiki yako alikwambia kufanya ibada, ukampuuzia. Hukuwahi kufanya ibada hata siku moja. Mimi naitwa Luya, ukipenda niite Njozi. Mungu akipenda tutaonana siku nyingine kama ya leo.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Uji wenu niliujua, ndio maana niliamua kuwaongoza tangu kule mlipotoka mpaka hapa kwenye makazi mapya. Msichokijua kule mlipopazoea nimehama takriban wiki 2 sasa. Hivyo basi kweni na amani.
Unajua mganga, mimi nashindwa kuelewa. Yaani ujio wetu umeujua kivipi? Maana tunapokuja sisi hapa hatujatoa taarifa. Hatujampa taarifa mtu yoyote. Si ndio hivyo jamani? Na unaposema umetuongoza mpaka hapa katika makazi yako mapya, mimi nashindwa kuelewa hii imekaa vipi?
Usichokijua, kichwa cha nyoka akibebi mtungi. Mtu yoyote akipanga safari yake kuja hapa, mimi huwa napata taarifa siku 2 kabla. Hivyo basi ni jukumu langu kuhakikisha namuongoza mpaka anafika hapa, maana lila na fila havitengamani. Tuachane na hayo. Kilichowaleta kwangu mimi nafahamu. Usiku wa kuamkia leo vijana wote mlilazwa nje. Hivyo basi msichokijua, shangazi yangu amepigwa na kitu kizito, na mimi pia siwezi kusaidia, ila kuna msaada mmoja tu ambao umebaki.
Msaada gani wote na mganga? Tusaidie. Wanakijiji wako tunadhalilika. Mimi askari wa kulazwa nje kweli? Askari?
Wewe.
Unajua wewe, msikiliza nikwambie wewe. Wewe usiseme wewe ndio umelazwa nje, wakati sisi wote hapa tumelazwa nje, si ndio? Nitakupelekea.
Nisikilizeni tena, mnisikilize kwa makini. Nyumbani kwangu sio sehemu pa kujibizana, wala sio sehemu pa kutoleana maneno machafu. Leo nitawasamehe, ila mkirudia tena mtauona upande wangu wa pili. Kuna kijana anatokea mjini. Huyo kijana ndiyo msaada wenu wa mwisho. Mimi mwenyewe huyo kijana simfahamu, ila niliambiwa na mtabiri.
Sasa mganga, hii inawezekana vipi?
Hilo swala niacheni mimi, nitalifanyia kazi. Mnaweza kwenda.
Edi, naona safari imeiva ndugu yangu.
Ya kaka, kumekucha sasa.
Da, ni kweli unaondoka lakini hujaniambia siku ya kurudi.
Kiukweli siku ya kurudi bado sijaipanga, lakini jaribu kuzingatia yale ambayo nimekuelekeza kuhusu hapa ndani. Kuna vitu vyangu vya thamani sana veka humu ndani.
Ndio. Labda nikutoe wasiwasi kuhusu hilo, ondoa shaka. Mimi nitakuwa makini kama ulivyoniambia na sitakuangusha. Nitakuwa makini kwa kila jambo.
Basi sawa, mimi wacha niwahi.
Haina shida. Basi mimi nikutakia safari njema bwana.
Sawa kaka, hamna shida. Okay, kwa makini.
Haya, wasalimie bwana ndugu yangu.
Ndugu zangu, kama mlivyomsikia mganga, kwa kweli nimeamini kizuri hakidumu. Na mwaka huu yani kazi tunayo. Tutapelekewa mpaka tutakoma.
Mwenyekiti, mimi mwenyewe ni askari, lakini sasa hivi naogopa.
Ndio.
Lakini sina budi kutumia mafunzo yangu ya zamani. Nitahakikisha napambana nao mpaka mwisho. Yaani mwaka huu sitomwacha mtu salama.
Hata mimi naona bora ubaki na vibaka humu humu, lakini sio wachawi. Utajikuta umemkia mtoni kama alivyofanywa mimi.
Una masiala sana wewe.
Tena sana. Sasa mwenyekiti, mimi ngoja nipite hivi. Aha, tutakutana baadaye.
Basi haina shida.
Haina shida.
Haina shida bwana.
Oya, vida bwana.
Bwana wewe tunaongozana hivi, ndio? Itakuwa. Twende.
Shamba la nani hilo?
Wewe sikiliza. Wewe unakuta watu wako shambani unauliza shamba la nani? Pita na zako bana. Wewe umepewa huo sijui usungusungu, sijui unajikuta mwenyewe mwanajeshi ulinde raia. Wana kijiji kama sisi. Umenikuta shambani kwa bibi yangu niache. Pita hivi.
Bibi yako anaitwaje?
Nyangaka.
Nyangaga si wewe bwana za vitumbua hapa. Tokea lini akawa na shamba?
Kwani wewe sungusungu mgambo mwanajeshi. Wewe umepewa kutulinda sisi au kulinda mashamba?
Ah.
Wewe sikiliza. Usinichanganye kwa kupiga ngumi za utosi toka.
Yaani mimi kila siku namtafuta mwizi, kumbe mwizi ni wewe.
Na mwezi 40. Kwani hili shamba la nani?
Wewe, sikiliza.
Ya labi wewe. Oya.
Inuka!
Eh. Oya.
Yaani mimi, yaani umeiba huko kote, umeiba, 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 umeiba.
Eh.
Ukaona haitoshi, ukaona bora umwibie mgambo wa kijiji.
Eh.
Inamaanisha hata serikali uiogope, sio?
Kumbe mgambo, sikiliza ngombe tonge, nikumbatie kwanza ya iche. Mama yangu. Unalinda.
Inuka! Shika masikio, luka kichwa chura. Luka kichwa chura.
Naruka, naruka, naruka.
Luka faster!
Naruka bwana.
Faster!
Naruka kwani msemaje? Hapo sikiliza kwanza. Mimi siruki kichula sasa. Siruki kichula hapo, sikiliza kupiga ngumi ya taa mimi nikakuumiza. Oya.
Kwa hiyo kuna tisheni.
Sio nakutisha mimi nakuzibua yule. Au unasemaje?
Ah, kumbe ni mjeuri eh? Kumbe ni mjeuri?
Nimekuletea ujeuri wapi? Kata mbanzi. Ye mama yangu wewe tena jamani.